Kama unavyoelewa mtazamaji, baadhi ya vilabu mbalimbali vya ligi kuu hapa nyumbani nchini Tanzania, na unafahamu kufika kwamba ligi kuu inaelekea ukingoni ikiwa imesalia michezo mitano kuweza kuikamilisha, ambako mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu ndipo ambako ligi kuu ya NBC inatarajiwa kuweza kukamilika, hivyo kuanza kufunguliwa kwa dirisha la usajili ama dirisha kubwa la usajili, ikiwa ni katika maandalizi ya msimu ujao wa 22-23 na kuelekea michuano kimataifa. Klabu za Simba, Yanga na klabu zingine mbalimbali zilizopanda ligi kuu ikiwemo Singida ambayo ilikuwa ikiitwa DTB, lakini pia klabu nyingine mbalimbali ziko katika mchakato maalum wa kuhakikisha kwamba unasajili baadhi ya nyota, lengo likiwa ni kuweza kuimarisha vikosi vyao na kuweza kujiweka sawa kuelekea katika msimu ujao wa 22-23 kuelekea katika michuano ya kimataifa katika klabu kama Simba, tukishuhudia mambo mbalimbali ikiwemo pamoja na hali halisi ya msimu huu, Simba ikiyapoteza makombe yote, lakini kwa kiasi kikubwa pia ikitengeneza uwiano mkubwa wa kuyakosa makombe, kombe la FA kwa maana la Azam Sports, lakini kombe la NBC Premier League, na hivyo pia kutengeneza moja ya uelekeo ambao kwa upande mwingine haukuwa mzuri sana kwa maana ya malengo yao yote katika michuano ya kimataifa, lakini hapa nyumbani haijakaa katika uwiano mzuri. Lakini vinginevyo ni kwamba kumekuwa na uelekeo wa baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuweza kujiunga na klabu za hapa nyumbani. Lakini Simba Sports Club wanaendelea na gumzo kuelekea kipindi hiki cha usajili, wakati wakijiandaa kusaka timu yao upya kuelekea msimu ujao. Kwa sasa habari kuu kutoka Zambia ni kwamba nyota aliyefunga mabao 27 ndani ya msimu miwili katika ligi ya Zambia, Moses Phiri, tayari ameshamwaga wino wa kuichezea Simba Sports Club. Issue ni kutangazwa tu. Upande wangu naona hii itakuwa bonge moja la usajili, Moses Phiri kuonyesha kuwa na kiwango bora ndani ya misimu miwili akiwa hana rekodi mbaya kwenda kitandani kwa sababu ya majeruhi. Ataongeza kitu kikubwa viunga vya Msimbazi kwa sababu ni nyota mwenye experience kubwa ya international competition, na ukitazama namna na jinsi ambavyo amekuwa akipambana kwa kiasi kikubwa uwanjani, klabu ya Simba ama klabu za Tanzania kwa sasa zinatakiwa kununua wachezaji wa kimataifa ambao takwimu zao ni bora na wenye uzoefu wa michuano ya kimataifa. Hii itawasaidia kufanya vyema katika michuano inayosimamiwa na CAF. Hii imetazamwa kama moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinahitajika kuweza kufanywa na klabu za hapa nyumbani nchini Tanzania kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, ikiwemo klabu ya Young Africans, Simba na vilabu vingine vitakavyoelekea kwenye michuano ya kimataifa. Moja ya eneo ambalo Simba Sports Club wametengeneza wafuasi wengi basi ni nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu hii imekuwa na gumzo hapa Afrika kwa sababu performance yake ya kuvutia katika michuano inayosimamiwa na CAF. Ni timu hii katika mashindano ya klabu bingwa ama shirikisho wamekuwa na hamasa ya hali ya juu, hali inaonyesha kuchangia watu wengi kuvutiwa nao. Licha ya kutokufanya vyema hapa ndani msimu huu, bado Simba wataendelea kuwa kipaumbele cha nyota wengi wa kigeni ambao wengi wanaoamini Simba ni njia sahihi kwao kuanzisha safari nyingine, kwa sababu timu hii katika michuano ya kimataifa hufanya vyema, na ndiyo maana ligi ya Tanzania imepaa zaidi kwa sababu ya ubora wao. Klabu zingine za bado zina safari ndefu ya kuwakamata Simba katika eneo hili. Yanga, Azam, Mtibwa na nyingine ni muda wao wa kuweka nguvu kimataifa. Hapa ligi yetu itakuwa bora zaidi. Simba msimu huu walionekana kutokuwa bora hapa ndani, lakini kimataifa wakafika robo finali ya kombe la shirikisho, hivyo wakaendelea kuonyesha ubora wao kimataifa na mvuto kwa upande wao. Naamini timu hii bado itaendelea kuwa na ubora wa wachezaji wengi wa ndani na wa nje, kwa sababu standard yao walioitengeneza kimataifa. Moses Phiri mabao 27 msimu miwili pale katika ligi ya Zambia. Msimu ujao atakuwa Msimbazi huyu raia, hata kwa njia ya mchongo lazima atatua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ndizo taarifa ambazo tayari nimezipokea ni kwamba nyota huyo anaonekana kuwa tayari ameshakwisha kusaini mkataba wa awali na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lengo lililobakia ni kusubiri kufunguliwa rasmi kwa dirisha la usajili ili kuweza kumtangaza rasmi nyota huyo na kuanza kuwatumikia miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, na ikidaiwa kwamba baadhi ya nyota wanaoachwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini pia Meddie Kagere ambaye ni washambuliaji, na hivyo kutoa nafasi kwa mchezaji huyo kuweza kujiunga na miamba hao wa soka hapa nyumbani. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, lakini pia kumsajili mchezaji kama Moses Phiri kuelekea kwenye moja ya usajili babu kubwa unaotajwa kwamba huenda ukawanufaisha na kuwafaidisha zaidi miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, Simba Sports Club? Unaweza ukaniandikia maoni yako kupitia kwenye uwanja wa comment. Mimi nitasoma kile ambacho umekiandika. Mimi naitwa Kevin Nova. Tembelea kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Yako mengi ambayo yanachukua nafasi, tunaendelea kujuza moja kwa moja.